الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم يجعل الولدان شيبا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآله وصحبه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Waheshimiwa waja wa Allah, sote tunaelewa katuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala wake kwa waume, na baada ya kazi hiyo ya kutuumba akatuwekea kitu katika maumbile yetu, kutamani. Na huko kutamani Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea vidhibiti vya hayo matamanivu, ndio kielimu wanaita dhawabitu ash-shar'iyya. Kutamani, huyu ni mwanaume na huyu ni mwanamke, lakini hapa katikati zikawekwa dhawabit. Yale matamanivu utavoyapeleka kwa njia yoyote utayapeleka ni namna moja tu, sawa kwa njia ya kulia au kwa njia ya kushoto, starehe namna moja na kitendo namna moja. Lakini baada ya kuja dhawabit zinakwambia pamoja na kuwa kitendo namna moja, ukikipeleka hapa uko sawa na unakipatia thawabu. Kile kile kitendo ukikipeleka huko hauko sahihi na unakipatia dhambi. Hizi ndio zinaitwa dhawabitu ash-shar'iyya, kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaja akapanua zaidi hizo dhawabit. Katika hadithi akaja kuzungumza na kusema la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa ila ndoa hiyo itahesabika kuwa ni ndoa apatikane wali.
Wali ni nani? Wali ni yule ambaye vigezo vyote vya sheria amevibeba, vinamruhusu kunyosha mkono na kumwambia Juma bin Rashidi, mimi fulani ninakuoza kadha kadha kadha. Huu ndiye wali wa ndoa. Mtume anasema la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa ila apatikane wali. Wa shahidai adlin, ishia hapo, illa biwaliyin, ila apatikane wali. Nitazindua, imezoeleka katika hadithi hii kunaongezeka hilo wa shahidai adlin. Wanazoni walivovaa miwani wakasema hii wa shahidai adlin ziada hajaisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni ziada. Lakini kiadabu tunakomea la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa ila apatikane wali. Na ndiyo si ajabu ukakuta ndoa kuna shekhe hapo kwenye huyo mkeka wa ndoa, na labda baada ya ndoa kuwa imeanza, shughuli za ndoa zinafanyika, wali akafungisha ndoa, wala huu shekhe hajakaribisha mashahidi wawili, ndoa hii ni sahihi. Wanazuoni wakafahamisha kitu washahidai adlin, ziada hajaisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndoa akipatikana wali, ndoa hii ni sahihi. Lakini wanazuoni hao hao wakaenda wakasema wakipatikana mashahidi, sio wale wawili tumewaweka kuwa ni lazima, hapana, lakini wale wameshuhudia hiyo ndoa, waarifiwa, kuna washingandahe humo, kuna watu wana heshima zao, wote hao wanatosha kuchukua nafasi ya ushahidi. Na ndoa hii imefanya nini? Ndoa hii imepita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamisha katika hadithi nyingine, alinu an-nikah, itangazeni ndoa. Jamani, mtapooa tangazeni hiyo ndoa kwa zile zile dhawabitu sharia, kuitangaza ndoa. Tusitangazi ndoa tukavuka mipaka ya kisheria, ndoa tukaitoa kwenye uhalali na kuifanya ndoa ile imekuwa makosa. Hapana, tutangaze ndoa pamoja na kulinda mipaka. Inatangazwa vipi? Alinu nikah. Mtume huyo huyo akazungumza kwenye mafunzo mengine pale ambapo anakutana na sahaba wake anaitwa Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu. Mtume akamtazama Abdurrahman akamuona na kialama fulani hakipatikani, ila mtu kafanya jambo fulani. Mtume akashangaa kwa lugha ya kufurahia jambo hilo, anamdhania sahaba wake kheri, akamwambia mahyam, manake mal khabar, kuna nini Abdurrahman, na kuona kwenye sifa ambayo sijakuzoea kwayo. Abdurrahman akamwambia, mzee, nikupe habari, nimeoa mama mmoja wa Madina, wa asili ya Madina, ndio maana unaliona hilo. Mtume akasema oho, mahari ilikuwa nini? Abdurrahman akamwambia, wakaeleza habari za ndoa hapo. Abdurrahman anaeleza swala jibu, swala jibu. Mwisho Mtume akamwambia aulim walau bishah, fanya walima japo mbuzi mmoja, fanya walima. Hii wanazoni wakaweka mstari wakasema kuna faida nyingi, lakini moja miongoni mwa faida, itangaze hiyo ndoa kwa kufanya nini? Kwa kufanya walima, au lim walau bishah. Si unaona umeoa, hata mimi Mtume sijui ndoa yako sahihi, lakini itangaze ndoa kwa kufanya nini? Kwa kufanya walima, angalau mbuzi mmoja. Hapa ndugu zanguni, mpaka hapo labda ananifuata hajaelewa shekhe analenga kitu gani. Ninachokilenga hapa, kuna maelekezo ya kisheria, kuna maelekezo ya kifiqhi ya kisheria ambaye anaomba tufahamu dini yetu kwa kiasi fulani, kwa kiasi fulani. Maelekezo ya kisheria ni ndoa zinafanyika na zinafanyika kwa aina nyingi. Kile ambacho ninakusudia mimi hii kutangaza ndoa, kutangaza ndoa ni pointi katika pointi ya hotuba yangu. Tangaza ndoa. Wanazuoni Wakaenda wakaleta masala kisheria, wanasema idha tawata az-zawjani wal waliyu washahidani ala kitmani zawaji, wamekubaliana wenye kuoana wawili, mke na mume, wamekubaliana na hao mashahidi wawili hao, kama ndio wamewekwa na wao pia wameshikwa sikio, wakahusiwa hilo, na walii wa hiyo ndoa na yeye pia yumo ndani ya hilo timu hilo, ala kitmani zawaji. Hii ndoa yetu tunaomba jamani ifichwe, hii ndoa yetu isitangazike. Kwa hiyo medamu hili timu limeenea hili, hii ndoa na iwe siri. Unaona, wanazoni wakafahamisha hukumu ya hiyo ndoa ni ipi. Wakaenda kundi la kwanza la wanazuoni wakafahamisha hukumu yake hiyo ndoa, medam hao wapo na hao mashahidi angalau wawili wapo, ndoa hiyo ni sahihi. Likaenda kundi la pili likasema, pamoja na hao kupatikana, ndoa hiyo iwapo itadumu na kwenda kwenye huo mfumo, medam hakujapatikanika kitu kuitangaza, ndoa hiyo tunaweka X, ndoa hiyo haipo, ndoa hiyo haipo. Hicho kitu kieleweke. Masala katika masala tete za kisheria, wakasema ndoa hiyo haipo medam hakuna kitu kujulisha hiyo ndoa. Kwa nini? Kuna mashahidi, ndiyo kigezo cha mashahidi kina vumbi ndani yake. Mtume hajaweka kuwa ni sharti katika sharti za siha ya ndoa hao mashahidi wawili, lakini tukiitangaza ndoa kule nimekuanzia, wakapatikana wamehudhuria angalau wachache, kuna jirani, kuna marafiki wawili, kuna mzee fulani na kadhalika, na hivyo angalau wachache. Hii ndoa imetangazwa, na sio lazima kusema ndoa kusihi mpaka ile walima ipatikane. Hapana, idadi angalau ndogo, lakini imethibiti kuwa ndoa imetangazika. Hili kundi la pili la wanazuoni likafahamisha mashahidi wanaingia ndani ya hao wamehudhuria, lakini ndoa imefanya nini? Ndoa imetangazika. Ninalenga ndugu zangu, katika khutba yangu ninalenga kitu kimoja, ni jambo ambalo limezagaa ndani ya jamii. Kaoa ndoa ya siri, kaoa ndoa ya siri, ana miezi miwili kaoa ndoa ya siri, kaoa ndoa ya siri. Nimesema masala fiqhia ambayo ina khilafu ndefu ya wanazuoni. Binafsi Jamali kama Jamali, ukifikiria ndoa ya siri, futa jina langu kunishirikisha kwenye ndoa hiyo, manake nina msimamo wa wanazuoni ambapo nimesimamia kwenye hiyo ndoa inaitwa ndoa ya siri, kaoa ndoa ya siri. Nimekwenda huko kwa hao wanazuoni, nimeshiba dalili zao walivyofahamisha papatikanike kitu kuitangaza hiyo ndoa kwa kiasi fulani, lakini ndoa isibakishwe hivyo siri ikaenda hivyo, itangazike hiyo ndoa. Wanazuoni wakaenda hivyo. Ndugu zangu, ulimwengu ambao tumo ndani yake na zama ambazo tumo ndani yake, chukua mifano. Kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, zama zake huyu mzee, yako mambo ukiyatazama yana aya kabisa, ili jambo lina aya. Yako mambo ukiyatazama yana dalili kabisa sahihi, haina shaka ndani yake, ipo. Lakini Umar aliziwia aya, akaziwia hadithi sawa na zama na madhara yanapatikana iwapo hiyo aya au hadithi itapita kivile, madhara yatakuja kuwa ni makubwa. Na hii inaitwa fahamu na upeo wa hali ya juu. Ameletwa mtu zama zake kaiba, ni Umar ndiyo kiongozi, na kile amechoiba sahihi kabisa kinaenea uzito wa kukatwa mkono. Jamaa anakatwa mkono kaiba, lakini kabla mkono wake kukatwa, Umar alimuuliza swali, Panatolewa sadaka na zaka wakati fulani zilitoka na wakati fulani zilitoka. Kule kijijini kwako vilikufikia, fungo lako ulipata. Huyu jamaa akasema, navisikia kwako kiongozi wa waumini, wala hawajanipita hata mbele ya mlango, sijui. Umar akasema, mwachieni mkono wake, hawezi katwa mkono, nenda nyumbani kwako. Ameziwia aya wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, sawa na madhara yanajitokeza. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwenye kitu hiki ndoa ya siri, kaoa ndoa ya siri, tumo mwenye dunia nyingine, imani zingine, muono mwingine, watu wengine. Zama hizi ni zile zama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza zitakuja. Anaamka mtu ni muumini, jioni tu anakuwa kafiri, kisha kesho tena anaamka na imani. Mabadiliko ni wa rangi nyekundu, nyeusi, kijani, njano, mabadiliko, hana msimamo. Ndio zama tumo ndani yake. Zama hizi kuna mambo mengi tukiyaendea kivile, madhara yanakwenda kupatikana ni makubwa mno. Sio zama zile, hapana. Ninacho kitabu hapa kinaitwa Al-Atqiyau Al-Akhfiyau, ni hiki. Huyu mwanachuoni Mungu amrehemu na amlipe kheri. Al-Atqiyau Al-Akhfiyau, wacha Mungu wa kimya kimya, ndio amewaweka humu ndani ya hiki kitabu. Wacha Mungu ambao ukiutafuta ucha Mungu wao inaomba microscope. Wacha Mungu wa kimya kimya hawatangaziki, wamo humu. Ukisoma kitabu unajiweka kwenye mzani, wapi sisi na hawa. Humu ndani ya kitabu ameweka kisa, akakipa inwan na kusema abidatani baghdadiyatani, wamama wawili wataabadi wazuri wenye asili ya Baghdadi kule Iraki. Ameweka humu abidatani baghdadiyatani, akafahamisha kisa hicho. Anasema hawa mama wawili, mmoja kaolewa, mume wake anashughulika sokoni, ana kibandabanda fulani sokoni, fanya kazi sokoni, biashara zake. Huyu mume ana kawaida, ikifika saa 6 dhuhuri anafunga banda, anakwenda nyumbani. Huko nyumbani ni kwenda kupata riziki ya saa 6, kisha anapata usingizi wa kailula na baadaye anarudi kwenye banda lake. Ikawa ni kawaida ye na mke wake, wamepata watoto, wameishi hivyo. Mke baada ya masiku anamuona mume kumezuka tabia ile kailula, haji tena nyumbani kupata chakula ya saa 6, haji tena yule baba nyumbani, lakini anakuja jioni. Mke huyu akamezea, kakaa kimya, siku zikasogea zinakwenda, lakini mama akasema hapana. Akamwita mjakazi wake akamwambia, njoo, unamuona mzee wako banda lake si unaliona? Ndio. Akienda kwenye banda lake ikafika majira ya saa 6, zile saa alikuwa anakuja nyumbani kupata kailula na chakula, ndio. Nenda fichama sehemu asikuone kama uko pale, halafu tazama banda anafunga au hafungi. Yule kenda akaleta ripoti, mama, banda anafunga. Ehe, akifunga inakuwaje? Akamwambia akifunga nimemwona anashika njia fulani anakwenda hivyo, basi nikaja kufikisha ripoti. Akasema sawa, hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa endelea, kesho rudi ile njia atachukua, nenda unafuatilia uone breki yake ni wapi. Basi tafiti hilo. Binti kesho tena kenda kafanya kazi, mzee bila kujua kafunga banda, kateremka ile njia yake. Binti naye anakata, akikata kona, binti anakata kona, anafichama, anakwenda. Binti akamwona kwenye nyumba fulani mzee kaingia. Binti akarudi akamwambia mama, anakwenda kwenye nyumba fulani, ndio nimemwona ameingia. Mama akasema haijatosha, kesho tena nenda, labda umo kaingia tu na kutoka, nenda tena fuatilia kesho uhakikishe ni umo kweli ndio ataingia tena. Binti kenda Kafuatilia, kesho yule mzee tena hivyo mle mle kaingia. Akarudi akamwambia mama ni pale pale. Akamwambia basi usichoke, endelea, fuatilia, mle kuna nini? Binti akafuatilia. Alivyokwenda kuuliza watu majirani, kapeleleza na hivyo, wale wakamwambia humu, baada ya tafiti zetu ni kwamba mzee ana mke, kuna mama humu ni mke wake, dalili ya kuwa kaoa siri. Binti akarudi, hii habari ina moto, kamfikishia mama. Mama, uhakika wa mambo hauko mwenyewe, mzee alioa mwa ile nyumba ana mke mwingine. Alioa ndio. Huyu mama akakaa kimya. Mzee kaendelea na ada yake, kailula haonekani, chakula saa sita haonekani, hivyo siku zinakwenda, mama yuko kimya. Baada ya masiku mengi, mzee karudisha ada yake, anakuja kulala mchana kwa huyu mama, chakula anakula, anapumzika kama zamani, anarudi kwenye banda lake. Siku zimekwenda za kutosha, yule mzee kaumwa, kafishwa. Kisa kimo humo, wameshughulika mazishi, wamezika. Baada ya mazishi, urithi unagawika. Mama yule mirathi kugawika, tarika ambazo ameacha mzee tayari wamegawa. Mama kwa kuwa na watoto na hakuna warithi wengine, hili ni fungo lako ambao ndiyo thumun 1 ya 8, halafu cha kubaki ni cha watoto, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanamume mbili ya wanawake. Kwa hiyo mafungo ni hayo. Yule mama akatazama akawaambia wazee pale kwenye mkeka, mmemaliza? Ndiyo. Hiki mmenipa thumun, si ndio ya kwangu? Ndiyo. Sawa na upokezi wangu ni kwamba sio ya kwangu mwenyewe, hii nitakuwa kuna mwingine tunachangia naye. Kwa hiyo hii ninaigawa mara mbili, nusu ni yangu na nusu ni ya mke mwingine muolewaji mwenzangu. Kashika ile nusu na wajumbe, ameiagiza kwa yule aloolewa kule. Nifuate kwa faida. Hao hawapatikani zama zetu, labda hawajazaliwa, hawapo zama zetu. Ndio nimesema zama zinavyokwenda ni watu wengine tunao sasa hivi. Pelekeni kwa mwenzangu. Wakapeleka kule, hodi, salamu alaikum, wa alaikum salam. E bana, mtu fulani na nini sehemu fulani alifishwa, nilipata habari na nimo katika kumwombea dua. Kuna habari kuwa ni mke wake wewe pia, ehe, endeleeni. Tumegawa mirathi katika urithi sehemu moja ile ya 8, mwenzako kule kachukua nusu yake na nusu hii ni ya kwako. Yule mama akasema nashukuru, mwenzangu ndio kaniagizia, ndiyo nashukuru, Mungu amlipe kheri, lakini nendeni mtoleeni salamu na Mwenyezi Mungu amuweke mzee wetu pema. Habari ni hii, mzee alinioa na baada ya masiku aliniacha, talaka ilitoka na eda nilimaliza kabisa, sikuwa tena mke wake. Kwa hiyo hiki ambacho ameniletea si haki kwangu kukichukua. Kwa hiyo kirudisheni. Kama atakirudisha tena kwangu kama zawadi nitapokea, lakini kama urithi simo katika urithi, kwa sababu niliachika zamani. Hao watu hawapatikani. Ndio mwanachoni wakasema abidatani baghdadiyatani ndani ya kitabu chake Al-Atqiyau Al-Akhfiyau, wacha Mungu wa kimya kimya. Hawa mama wawili rudisheni. Akiniagizia kama zawadi ahlan wa sahla, lakini kama urithi hapana, sina fungo, niliachika kitambo. Wanamrudishia yule mama na kumpa habari. Mama ndio anakumbuka, ndio ule wakati alirudisha ada tena ya kailula na kula saa 6 hapa, ndio walikuwa wameachana. Anakirudisha kile tena kwa mwenzake kama zawadi na kutumia kama zawadi. Hawa zama zetu hakuna, zama hizi hakuna.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa hizi zinaitwa siri, siri, siri. Kuna dhulma nyingi ambazo tunakwenda kuzilima zinapatikana ndani ya ndoa hizo, dhulma nyingi kwa hawa ambao tunao leo, hawa tunao leo 80% binafsi nawaita kina binti dunia, akiwako kwenye dunia, binti dunia, hawa tunao leo. Si huyo haoni kitu, si watoto umeza kule kimya kimya, wote watafukuzwa na hawajulikani, na matatizo yatabebana mezani chungu zima. Nini amealima huyo? Ndoa ya siri. Nikaita khutba yangu, ukilima tatizo utavuna matatizo. Ndani ya ndoa hizo kuna matatizo mengi yatakwenda yanaamka baadaye, mlolongo wa matatizo. Dunia tumo ndani yake na watu tunao, sio wale, hawa ni watu wengine. Kumbe tuchukue kauli nyingine ya wanazuoni ambayo inatutoa ndani ya hilo, pasina matatizo, watu watembee na hilo. Na medam ni kauli inazo hadithi za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, a'linu an-nikah, tangazeni ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdurrahman ibn Auf, aulim walau bisha, fanya walima japo mbuzi mmoja. Wanazuoni wakasema hii pia ni tangazo. Mtume anamwambia usikae kimya kimya hivyo, nenda ukatangaze, fanya walima angalau mbuzi mmoja. Kuna mambo ambayo sheria inataka yafunguke na kuna mizozo ambayo sheria inakuwa imeifunga isije kuripuka hiyo mizozo. Kwa hiyo ndugu zanguni, twende na mafunzo ya dini yetu. Dini yetu kila kitu imekiweka sawa. Ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ala ya'lamu man khalaqa. Hivi Mungu hawezi kujua alichokitengeneza? Anatujua vizuri. Akaweka sheria ambazo zinaendana na wale aliowatengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzitembelee sheria ambazo hazitotuachia kwenye barabara ya miba, zitatupeleka kwenye barabara sahihi. Namtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia. Nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha. Yeye ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ndugu yangu Muislamu, ndoa hizi siri, ambaye hajajua hiyo siri ambayo umeifanya kwenye hiyo ndoa, hajajua hiyo siri, na akakuona si mara moja mara mbili, unakuja ukiangaza angaza na kudumbukia mwenye nyumba fulani, kuna kuja shubha ya kushakiwa na kuporomosha heshima yako, kuonyesha labda fulani kawa muhuni, kumbe huyu alioa ndoa siri, kwa sababu unaingia umo vile vile wanavyoingia wahuni. Ndoa za siri hutaki ijulikane, lakini inakwenda pia hiyo hiyo ndoa unaita ndoa inakuvulia heshima, watu hawajui ile siri yako. Kwa hiyo unatembea, lakini watu wanakuona tu fulani hajiheshimu, na dada wa sehemu fulani hajiheshimu. Kwa ndoa ya nini? Ndoa ya siri. Ndio nikasema unalima tatizo kule mwanzo, umechukua tu ndoa hii, tunafunga siri isijulikane, lakini utavuna matatizo. Miongoni mwa matatizo ni hayo. Wakafahamisha wanazuoni, kesho kuna talaka, labda mambo hayakuendeka, we na huyo mama kuna talaka, na huyo mama akawa ameolewa baada ya hiyo talaka na eda yake kumalizika, akawa ameolewa na mume mwingine baada ya muda kadhaa, na baada ya miaka amekaa na huyo mume labda mwaka, miaka miwili, ile siri imetoka. Yule mume kaja kufahamishwa, uliyemuoa unajua alikaa na fulani kama mke wake siri miaka miwili. Inaweza pia kumfanya huyo mama kupata talaka nyingine, kwa sababu ningejua kama ni hilo si ningekuoa, kwa nimebainikiwa na hilo na ndoa ile imekuja kuvunjika. Ukilima tatizo utavuna matatizo.
Manake ndio vinakwenda vinajizaa sasa matatizo baada ya matatizo, sababu mume hayuko tayari. Kama ningebainikiwa nikaridhika nalo sawa sawa, lakini sijabainikiwa, mimi nilijua ninamtoa mtu kwao, kumbe ulikuwa tayari umeolewa kimya kimya na siri. Talaka nyingine inamfuata huyu mama. Wanazoni wakafahamisha madhara yanakwenda yanafatana hivyo. Kuna madhara ujauzito, ameshika ujauzito ndani shari na magomvi. Nilikwambia usibebe mimba, imekuwaje ukaacha kadha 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 mpaka ukachukua mimba? Shari na magomvi juu ya hiyo mimba, na labda ikazaliwa hiyo mimba na ndoa hiyo imevunjika. Tatizo nini? Kaja kubeba ujauzito, na mimi nilitaka ndoa yetu iwe nini? Iwe siri, na hatujaidiana mambo ya kuja kuzaa hapa. Unakuta imekuwa nini? Imekuwa shida. Wakati mama huyu wakati huo ana shida na ana haja na ana hamu ya kusema mpate mtoto, lakini kuna masharti yalikuja huko nyuma ya ndoa hiyo. Ukilima matatizo unakwenda kuvuna matatizo. Huyo mtoto mtoe, huyo mtoto kamporomoshe, la sivyo mambo yanakomea hapo, mambo yamekuwa ni mazito. Hawa ni Waislamu ndani ya nyumba wanakaa wanazozana kwa hilo. Allah anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama. Hawanong'oni siri watu watatu ila Mungu ni wanne, na hawawi watano siri kimya kimya ila Mungu ni wasita hapo. Wala idadi ya juu ya hiyo au ya chini ya hiyo, Mungu yu pamoja na wao popote pale watapokuwa. Kisha Allah atawapa habari ya yote walioyafanya siku ya Kiyama. Kwa hiyo madhara yanakwenda ni hayo. Anazaliwa mtoto kwenye ndoa hiyo hiyo, mtoto ambaye haoni joto lile la raha kama mtoto mwenye baba. Labda baba kanyanyua mtoto wake kwa fahari zote kabisa na anakwenda naye kijiweni kwa sababu damu yake mwanaye, baba anafichama, yule mtoto asitambulike kuwa ni mtoto wake. Manake anakuja kukua mtoto kama Yesu ambaye hana baba. Mambo yanakwenda hivyo, unakuta ni matatizo. Ukilima tatizo utakuja kuvuna matatizo. Ndoa inafungwa, wamekaa ndio hao, yuko hapo wali wa ndoa, wako hao mashahidi. Hii ndoa yetu jamani, tunakubaliana ifichame, isitangazike, na hivyo ndoa inafungwa. Kauli ya mwisho ndiyo nimekubali. Unakuta hata yule mwenye kutamka kwa sauti takbir anagongwa kwenye mguu kimya, wao kama ni siri. Hata Mungu kumtaja imekuwa makosa. Usitoe hata takbir kwa sauti, tutatambulika kimya, kama vile watu wako wanaiba kitu fulani. Kuta matatizo haya. Kwa hiyo Waislamu, turudi kwenye sheria zetu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia njia za kibusara, tangaza ndoa yako kadri limkan, utoke ndani ya matatizo na ndoa iwe haina shubha ya aina yoyote ile. Potelea mbali binadamu wa hukumu hivi wala vile, lakini we unamtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala na unatazama maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu unakwenda na mbele kule utayaona mepesi badala ya mazito ambayo unakwenda unalima kule mbele. Kwa hiyo kama nimevyofahamisha, ni masala ambayo ina khilafu ndefu za wanazuoni, lakini binafsi nikawa nimemili kwenye kauli hiyo ambayo nimesimamia eko, a'linu an-nikah, itangazeni ndoa. Anamwambia Abdurrahman ibn Auf, aulimu walau bisha, fanya walima japo mbuzi mmoja. Umeoa kimya kimya Abdurrahman, fanya walima angalau ya mbuzi mmoja. Hawa wanazoni kundi la pili wakasema kumbe kutangaza ndoa kwetu sisi shartu siha, ni sharti ya kuifanya ndoa kuwa sahihi. Medam kumepatikana tangazo angalau kwa watu wachache, lakini tangazo limepita. Kwa hiyo ni shartu siha, wakafahamisha hivyo kwa madhara mengi ambayo yanakwenda kufanya nini, yanakwenda kupatikana kwa njia hii tutakwenda nayo, ndoa za siri, ndoa za kimya, ndoa za siri, unakuja kuleta matatizo makubwa baadaye. Watoto wako Wanakuja kubakia barabarani, mirathi ya baba yao wanafukuzwa, hawamo, ndoa haikutambulika na vile na kadhalika. Shekhe, si kulikuwa mashahidi wawili? Ndiyo, mashahidi wawili walikuwa, na labda mashahidi wawili wametafutwa, walishakufa. Palikuwa wali wa ndoa? Ndiyo, wali wa ndoa alikuwa ametafutwa, yuko mafkud, hajulikani maisha alimpeleka yuko kwenye dunia gani. Vitu vyote vinakuwa vimezingazinga giza, mambo yanakwenda hivyo. Unawaacha damu yako, familia yako ndani ya matatizo kwa kulima kitu ambacho mbele kitakuja kulipuka na matatizo. Allah subhanahu wa ta'ala tuweke katika waja wake wanaosikia mafunzo yake, wanafuata yote yaliyokuwa maamurisho. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mwenyezi Mungu utukuze Uislamu na Waislamu. Ya Rabbi, utukuze Uislamu na Waislamu, udhalilishe ushirikina na washirikina. Mwenyezi Mungu, katika makafiri wapo ambao tunawahitaji kwa huduma kadhaa, tena huduma tete kabisa. Wamo madaktari wakubwa wakubwa, wamo marubani wa ndege wanaturusha kwenye usafiri, wamo hawa na wale, lakini tatizo tu wao bado ni makafiri. Sisemi katika mimbar Mwenyezi Mungu adhalilishe wadidimize, lakini nasema kwenye mimbar Mwenyezi Mungu wape hidaya na waje kuwa Waislamu baadaye, kwani ukiwaangamiza na kuwadidimiza tutakosa nyingi huduma za msingi. Birahmatika ya arhamar rahimin.
Al Huda, mwongozo wa jamii.